Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, jana ameweza kufanya interview na ameweza kulitolea ufafanuzi swala zima la yeye kudeti na Fred VUNJABEI. Na tunafahamu tarehe ngapi inakaribia?
Kwa tarehe 16 mwezi wa 6.
Tarehe 16 mwezi wa 6 inakaribia. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bwana, jana baada ya kukutana na washakunaku wataalamu wa mambo so wakawa wameweza kumpiga maswali mengi sana kwamba bwana uweze kutuelezea wananchi kuhusiana na yeye kutoka kimapenzi na Fred VUNJABEI, na je, yeye ndo anayeenda kuolewa?
Yep. Wambea. Yeah. Sawa sawa.
Kwa sababu hilo ndo swali ambalo watu wengi wanatamani kulisikia. Na Fred VUNJABEI kwa upande wake yeye alikuwa ameacha watu kwenye mabano kwamba mimi hiyo siku nataka mwanamke ambaye namuoa iwe ni surprise kwa watu, kwamba asijulikane ni nani, lakini vile vile akasema kwamba lakini ukienda kwenye misemo ya kawaida kwamba wengi waga wanapewa, wanasema wengi wape.
Mabano kwa watu. Sawa. Yeah. What? Okay. Yeah.
Akasema kwamba so inawezekana yule mwanamke ambaye anatajwa tajwa sana na watu ndo walio wengi ndo ataolewa, ndo nitakayemuoa.
Walio wengi. Sawa sawa. Okay.
Lakini vile vile inaweza ikawa kinyume chake, manake yule mwanamke ambaye hatajwi sana na watu ndo atakayeolewa. Kwa hiyo manake kuna vyote.
Sawa.
Kwa hiyo tumuombe Mungu siku ifike salama, ndoa ifungwe.
Inawezekana.
Sasa baada ya kuongea hivyo, watu wakasema kwamba du, wenda ni Hamisa, kwa sababu Hamisa ndo anayetajwa tajwa, anatajwa wengi, anatajwa na wengi.
Anatajwa na wengi.
Kwa hiyo huenda Fred VUNJABEI msemo wake kwamba wengi wape.
Okay. Okay.
So baada ya Fred VUNJABEI kuwa amezungumza hivyo, Hamisa jana bwana pia amekutana na waandishi wa habari na ameweza kuulizwa kuhusiana na yeye kutoka na Fred VUNJABEI.
Sawa.
Kitu ambacho amekizungumza Hamisa Mobetto anasema kwamba yeye na Fred VUNJABEI kwanza hawana ukaribu mkubwa kama watu wanaofikiria.
Yeah. Wanaofikiria. Sawa sawa.
Yaani si washikaji wale wa karibu, washikaji wa kuhang out kwa pamoja, washikaji wa kushirikiana kwenye mambo kadha wa kadha tofauti tofauti.
Okay. Tofauti tofauti.
Hamisa Mobetto anasema hatuna sisi ushikaji wa karibu wa hivyo.
Okay.
Lakini vile vile akadai pia kwamba Fred VUNJABEI ni mtu ambaye amejitokeza tu kwa watu. Ni moja kati ya marafiki wa Hamisa aliyejitokeza, yani ambaye anajulikana kwa watu.
Kwa watu wengi.
Kwa watu wengi, ndio maana anakuwa anahusishwa naye kimapenzi.
Okay.
Lakini kuna watu wengi tu ambao pia hawajulikani ni washikaji zake Hamisa ambao wana ukaribu na Hamisa kuliko hata Fred VUNJABEI, au sio?
Na washikaji zake. Kuliko Fred. Sawa sawa. Okay.
Lakini akasema kwamba pia taarifa za ndoa ya Fred VUNJABEI yeye hazijui
Hajui chochote kinachoendelea na kuhusiana na ndoa.
na ndoa, kwa sababu anadai kwamba Fred VUNJABEI hajamwambia mimi naoa,
Okay. Kwamba mimi naoa. Okay. Kwa manake yeye kwa mantikio yeye Hamisa hahusiki ya Fred VUNJABEI.
hahusiki na ndoa ya Fred VUNJABEI wala hajui chochote kuhusiana na Fred VUNJABEI.
Huoni hapo kama timu Zari ndo watasema kwamba ameachwa, ameamua kutafuta sababu.
So nakumbuka siku ile Fred VUNJABEI aliweza kuandika kwamba adhabu ya msaliti ni kuachwa.
Watu wakakimbia moja kwa moja mpaka getini kwa Hamisa. Gai. Ni huyu hapa ni Hamisa ndo kaandika ujumbe. Hamisa kapigwa dongo na Fred VUNJABEI. Kao kasaliti yani watu wanakuwa wanamhusisha, lakini unakuta yeye kasema kasipitishe mwenyewe kwamba hayupo kwenye mahusiano na Fred VUNJABEI. Fred mwenyewe ashakuongea hilo swala kwamba mimi Hamisa hata pia tushakutana, walishakuuliza kwamba mlionekana Arusha, asema hapana. Arusha Hamisa kwa ameenda kwenye mchongo yake na mimi kwa ameenda kwenye masuala ya marathon.
Yeah.
Kwa maana yake tukawa tumekutana klabu jio usiku. Alafu mwisho wa siku yeye ndo alisema alimuomba kama nikununulie kinywaji. Fred alimuomba Hamisa Mobetto, niko vipi ni unaweza nikununulia kinywaji? Akasema hamna tatizo, wewe ninunulie tu. Kwa maana kuna kwamba Fred anakataa hana mahusiano na Hamisa, Hamisa pia anakataa hana mahusiano na Fred. Kwa hiyo huenda kweli hii swala lina ukweli ndani yake. Hao watu hao hawana mahusiano yoyote.
Wenda unaona kwa nini unakataa?
Umeona? Kwa nini wote wakatae? Kwa nini ni kwamba Kuwa ukimwambia kama na mahusiano na Fred VUNJABEI utapigwa risasi.
Na Hamisa anasema kwamba aliambiwa unajua kwamba Fred VUNJABEI anaoa tarehe 16 mwezi wa 6, akasema binafsi mimi hajaniambia hilo swala, kwa hiyo siwezi kulizungumzia chochote, na kama anoa kila la heri,
Mungu amtangulie.
Ya Mungu amtangulie. Lakini akasema yeye aliulizwa uko kwenye mahusiano, akasema ya niko kwenye mahusiano lakini sio na Fred Na sio na Fred VUNJABEI.
VUNJABEI. Sawa sawa. Pamoto.
Pamoto.
Niko kwenye mahusiano lakini sio na Fred VUNJABEI. Sasa hapo huenda ameamua kutupoteza ili mwisho wa siku iwe kama surprise. Unajua sometimes watu wangapi wanakataaga kwamba mimi siko na mtu fulani, alafu mwisho wa siku tunaona wapo wote. Kwa hiyo pia inaweza kuwa tu ni mbinu za kuwapoteza watu kwamba Fred akisema hivi na Hamisa kaja akisema hivi kwamba tushakubaliana tufanye hiki na hiki na hiki. Mwisho wa siku tunakuja kuona ni Fred na Hamisa ndo wapo kwenye Hamisa kwenye shela, si atakuwa kwenye shela, si kwenye nini. Mtoto anaenda kuolewa na Fred VUNJABEI. Inawezekana. Wao wana kwamba sisi tusitangaze mahusiano yetu sasa hivi mapema. Unajua wachawi ni wengi. Vitu kama vile inawezekana kabisa.
Bwana, baada ya kuongea hivyo, wataalamu wa mambo wamekuja wakachukua hiyo interview ya Hamisa Mobetto na kuiposti. Hapa naona comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba tuliokuja kusoma comment naombeni tu like hapa.
Walikuja tu kusoma comment.
Huyu mwingine anasema kwamba sasa sisi tunataka muwe na mahusiano sasa.
Kama mna mahusiano, sisi tunataka muwe na Na kama unakumbuka kipindi kile kuna timu ya Hamisa walienda kwa comment kwa Fred VUNJABEI wakasema ukimchukua Hamisa utatuheshimisha sana sisi Fred VUNJABEI tunakupenda.
mahusiano sasa.
Yaani kwamba akiwa na Hamisa timu yake itaheshimika sana. Kwa maana yake watafurahi sana. Kwa Fred naomba umuoe kwa, yani unajua utafikiri wenyewe ndo wazazi wa Hamisa kwamba tunakupa umuoe. Kwa hiyo unajua kama kwa masuala ya kuoana ni process kabisa, sio mchakato mdogo. Ni lazima kwanza muwe mmekubali. Yaani pande zote mbili mliziane kwamba kweli hapo mwanaume ananifaa, huyu mwanamke ananifaa. Ana tabia hizi hizi. Yaani maana yake mnakuwa wote mmekubaliana. Sasa hapo watu timu tu mnataka mshangilie mle wali.
Huyu hapa anasema kwamba ndo tunataka na mjadala hatutaki.
Wanataka muoane. Haya.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani sisi kama sisi sijui haelewi wapi sasa. Kwamba yani sisi kama sisi.
Okay.
Kwamba sisi kama sisi mashabiki ndo tunataka. Sijui haelewi wapi Hamisa. Huyu mwingine anasema kwamba ai jamani. Kwanza kwamba nimejikuta nacheka kwa sauti. Huyu mwingine anasema kwamba kwa hiyo anatuona sisi watoto wa chekechea sio? Kwamba anapokataa kwamba yeye hana mahusiano na Fred VUNJABEI, anatuona sisi watoto wa chekechea sio?
Fred VUNJABEI. Watu wazipitisha sasa kwamba mimi bwana nishawahi kukuona sehemu fulani na Fred VUNJABEI mnafanya hiki na hiki. Kwa maana yake mtu anasema unatuona sisi watoto, maana yake anajua mchongo wote.
Huyu hapa anasema kwamba sisi tunataka uolewe naye, hayo mengine sisi hayatuhusu. Umetuelewa Hamisa?
Hata yeye ndio timu Hamisa.
Inavyoonekana watu wanataka Fred VUNJABEI amuoe Hamisa eti?
Fred VUNJABEI amuoe Hamisa.
Kwa nini tajiri?
Wanampenda labda wanapenda ile sifa kuheshimiwa. Unajua Hamisa sasa wanasema kwamba ana bahati sana, amezaa na wanaume wawili ambao ni kidogo wana nafasi ya kipesa. Tena wakimwona yuko na Fred, kwa maana yake timu yake inafurahi sana, sema sisi tuna nyota ya kupendwa na matajiri.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.